Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma pamoja na Mwijaku. Ostaz Juma na Musoma bwana ameweza kutia neno kuhusiana na issue nzima ya Mwijaku kutupiana maneno na mama mkwe wa Diamond Platnumz, mamake Zuchu Khadija Kopa. Kwamba bwana Khadija Kopa bwana ameruhusu mwanae afanye zinaa, ameruhusu Zuchu afanye zinaa. Badala angelikaa na Zuchu wakazungumza vizuri, akamwelewesha kwamba bwana unachokifanya ni zinaa na Mwenyezi Mungu hakipendi na nini, yeye mama karuhusu. Lakini Khadija Kopa akaja akamjibu Mwijaku kwa kumwita Kapwite, sijui nani Kapwite, sijui Kapwite. Anasema kwamba hebu acha kunidhalilisha kwenye mitandao ya kijamii, hakukuwa na haja ya kwenda kuita press kunizungumzia mimi, kwa sababu maneno kama yale Mwijaku aliyazungumzia kwenye press. Mwijaku akajibu kwamba bwana, mimi nasimama kama Muislamu mwenzako kukukumbusha pale ambapo unapaswa ukumbushwe. Na Zuchu pia tukaona amemwandikia ujumbe mrefu kwelikweli Mwijaku kwa kumwambia kwamba lazima nikakufunge kwa kuweza kurushiana maneno mitandaoni na kumdhalilisha mama yangu, kwa sababu kuna maneno pale walitupiana Mwijaku pamoja na Khadija Kopa ambao sio mazuri. Sasa Zuchu akamwambia Mwijaku kwamba lazima nikakufunge, nitatumia kila pesa kwenye akaunti yangu nilionayo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa mfano kwa wengine wanaopenda pia kudhalilisha wazazi wa wenzao. Lakini Mwijaku akasema mimi sijamtukana mama yako, yeye ndo alianza mara ya kwanza kuniita Kipwite, ambapo Juma Lokole alisema ni shangingi, maana yake ni shangingi. Unaona bwana, kwa maana yake Mwijaku akasema kwamba yeye ndo alianza mara ya kwanza kabisa kuniita mimi ni shangingi, wakati mimi nilikuwa naongelea tu kitu kizuri kwamba bwana, watoto wa kike wasifanye uzinzi ila inabidi waolewe, wasifanye zinaa ila inabidi waolewe. Sasa Ustaz Juma na Musoma bwana, baada ya kuona mambo yamekuwa ni mengi, amekuja bwana na kuposti video akizungumza na kudai kwamba yeye yuko upande wa Mwijaku na atamtetea Mwijaku kwa namna yoyote ile, kuhakikisha kwamba Mwijaku hapati kesi wala hafungwi kwa sababu ya kumsema Zuchu pamoja na mama yake. Tumsikilize Ustaz Juma na Musoma akizungumza, alafu pia nitakuletea hapa ujumbe ambao ukaweza kuandika. Naona ujumbe mrefu kwelikweli hapa, tuone wanasema nini.
Mwijaku, ndugu yangu Muislamu, ukiomba msamaha kwa sababu ya nasaha ulizozitoa kuwapa Waislamu wenzako, ukaomba msamaha, basi umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna haja kuomba msamaha, wewe ndo unatakiwa uombwe msamaha. Alafu na hicho kingurunguru kinachosema kwamba eti atatumia pesa zake zote sijui kwa ajili ya kunini na nini, mwenye kama Mungu amekupa riziki unataka uitumie kwa sababu ya kuwadhalilisha Waislamu wenzako, unataka ujionyeshe na wewe ni mwamba, Allah ataichukua riziki hiyo kwa namna yoyote, na anaweza akakupa maradhi yasiyopona, na ukatibika, ukatibiwa kila mahali, pesa zako zikaishia kwenye maradhi na si kwa ajili ya kuwadhalilisha Waislamu wenzio. Utakiwi kuambiwa we ni nani. Unatembea uchi, mzazi wako anatembea kichwa wazi, hajistiri, sijui hata ibada inafanyika. Kwa nini msiambiwe? Kwa nini nyinyi ni kina nani? Mmeuumba ulimwengu, mmeumba dunia, nyinyi nani msiambiwe? Mwijaku, hakuna kuomba msamaha. Ukiomba msamaha, ukiomba radhi, umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanatakiwa warudi kwa Mwenyezi Mungu, wajistiri, wavae vizuri, waache uhuni, waache kujidhalilisha kwenye mitandao, waache kuzini. Ni haramu. Azina yurithu lfakra.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Ustaz Juma na Musoma akaja akasema kwa upande huu niko pamoja na Mwijaku. Anasema nasaha kwa Muislamu ni wajibu, tena ni amri kutoka kwa Mtume Muhammadi. Anasema sasa amri ni hii, Mwijaku kaitekeleza akiwa kama Muislamu na amefuata amri ya Mtume. Sasa nyinyi kama mnataka msiambiwe, acheni Uislamu, hameni katika dini hii ambayo watu wake ni wasema ukweli bila uoga wowote. Yaani uroho wenu na urafi wenu kwa dunia Ndo mnataka muwapande watu vichwani mpaka wasiseme na kukumbusha kwa ajili ya Allah. Anasema wewe umeambiwa ukiwa kama Muislamu unatakiwa kutii na kufuata, kama hutaki subiri kupambana na mateso ya Allah kwa nini? Kwa kujasiri kwako kufanya maasi, lakini amesha kwamba labda kwa kufanya maasi kwako au kwa ujasiri wako wa kufanya maasi. Anasema kwani hicho kinangurukuru kinajiona kinani, yani hicho kinangurukuru kinajiona kina pesa gani walai za kumfunga Mwijaku. Anasema kwamba atazunguka na atazikumbuka tena. Unaona bwana kwamba hizo pesa ambazo anasema atazitoa kwa ajili ya kumfunga Mwijaku, basi Ustaz Juma na Musoma anasema hizo pesa atakuja azikumbuke tena. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba kwani ba mdogo Juma, hiyo pua yako rangi gani jamani? Huyu akaja akasema nimecheka kwa nguvu kwa sababu kwamba kabisa, ila hilo pua mbona ina rangi ya pekee yake, mbona lina rangi ya pekee yake. Watu wanamcheka pua yake kwamba pua yake mbona ina rangi yake pekee, haiko haijafanana, ni kutokana na mwanga jamani.
Ndugu yangu Muislamu.
Kwa sababu kwamba hao Waislamu wote hamkuwaona, amemuona Zuchu tu na mama yake. Anasema kwamba mngekaa mabarabarani mkahutubia dini na watu wanaotembea uchi wajistiri, tungewaona nyie ni wa maana sana. Yakaja akasema bora uulize na kumwapiza apate maradhi yasotibika. Mwingine pia akaja akasema kwa kuwa ni Zuchu ni maarufu, isitoshe pia ni Mzanzibari na maadili yao na mambo wanayofanya ni vitu viwili tofauti, ukizingatia amesoma Qur'ani na anaijua vizuri dini na mafundisho yake. Kweli kuna kujisahau, lakini unapokumbushwa unatakiwa uwe mpole na si kutukana watu kama ambavyo wanafanya wao Zuchu pamoja na mamao. Ndio maana yamekuwa hivi jamani. So huyu hapa pia anavyoonekana ni Muislamu na yeye bwana ameamua kuungana na kina Mwijaku, kina Ustaz Juma na Musoma. Anasema kwamba Zuchu pamoja na mama yake ni Waislamu, pia wametokea Zanzibar. Maadili ya Zanzibar na vitu ambavyo wanavifanya sio poa. Maadili ya Kiislamu na vitu ambavyo wanavifanya sio poa. Pale inapotokea mtu anakumbushwa, basi inabidi awe mpole na sio kurusha maneno kama ambavyo wao wamefanya. Do